Kuna baadhi ya wamama wanadekeza watoto wao. Unakuta mtoto toka mdogo anadeka mpaka anakuwa mtu mzima anadeka, mpaka anafika miaka 15 anadeka. Na hii tabia ya kudeka ni tabia ambayo sio nzuri kwa mtoto wa kiume. Ni afadhali ukamdekeza mtoto wa kike, lakini sio mtoto wa kiume, kwa sababu huyo mtoto wa kiume ndiyo baba wa kesho, huyo ndio mtoto wa kiume ndiyo mwanaume wa kesho. Unajua kuwa mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kumzoesha kudeka ndivyo ambavyo atakuwa anazidi kudeka, na mwisho wa siku anaweza akaja kuwadekea watu ambao ni wabaya na wakamfanyia mambo mabaya mtoto wako. Unakuta mtoto analilia kupaka rangi, na wewe unampaka rangi. Mtoto wa kiume hahitaji umfanyie mambo ya kike, kwa sababu huyu ni mwanaume wa kesho. Usimpake rangi mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume mpitishe kwenye msoto, mpitishe kwenye maumivu, kwa sababu huyu ni baba wa kesho ambaye itabidi akabiliane na changamoto za familia, itabidi ajue ni kwa namna gani anaweza akailinda familia yake na kuiokoa familia yake. Lakini kama utamfanya huyu mtoto akawa mzembe, familia itakuja kumshinda baadaye, na baadaye tutakuja kuwa na taifa la watu ambao sio watu ambao hawako vizuri. Kwa hiyo mtoto wa kiume usimdekeze, mtoto wa kiume mlee vizuri. Ukiona analilialia zaidi, tandika hata makofi tu. Lengo na nia kumjenga kiakili na kumjenga kiufahamu, ajue kuwa hii tabia haifai na hii tabia inafaa. Wakina mama wengi sana mnavyokimbia, mnavyoachana na wanaume, mnabeba watoto, mnaendaga nao huko na mnawadekeza. Sio tabia nzuri kumdekeza mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume mlee kijeshi, mtoto wa kiume mlee kiukomavu na kikakamavu, kwa sababu huyu ndiye baba wa kesho na ndiye mwanaume wa kesho ambaye inabidi ailinde nchi na akulinde wewe na alinde familia. Niseme vikuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mungu akubariki.